Nilisema toka awali kwamba tulikuwepo maeneo ya Pugu, lakini kubwa ambalo lilituleta maeneo haya tulikuja kwa ndugu yetu Saidi. Leo hii ameweza kupata mwenza, kwa hiyo na sisi tukaona tuweze kushiriki kwa namna moja ama nyingine. Saidi ni miongoni mwa marafiki zetu ambao tumeweza kujuana nao katika harakati zetu za maisha. Ni mtu ambaye mara nyingi anafanya shughuli na viongozi wa kisiasa, na sisi kama chombo cha habari tumekuwa tukihusika katika mambo kadha wa kadha ya viongozi wa kisiasa, hususan viongozi ambao wanapatikana maeneo ya Pugu. Tukaona leo hii tuweze kuja tuweze kunogesha tukio zima la ndugu yetu Saidi ambaye yeye ni mkazi wa maeneo ya Pugu. Lakini kushoto kwangu nipo na mdogo wake na bi harusi. Nataka naye pia tuweze kuzungumza naye. Miongoni mwa vitu ambao nimevipenda kutoka kwao, ambao ni wakarimu sana, kwa sababu tumeenda kwao, lakini bado pia wakasema haiwezekaniki, hatuwezi tukamwacha mdogo wetu au dada yetu akaondoka peke yake, ngoja tumsindikize. Na sisi sasa mashemeji tulikuwa tunanongwa, tukasema hapa hapa lazima kwanza namba tupate, lakini pia tuweze kuzungumza naye atuambie anajisikiaje kuona kwamba kaja kumsindikiza mdogo wake, kashafika tayari kwa mumewe na saizi anajiandaa kwa ajili ya kuondoka. Aweze pia kutuambia kwa uchache tu, azungumzie tukio hili zima la leo. Lakini licha kwamba watu wengi wanajiuliza inakuwaje tafrija imeweza kufanyika Jumatano kwao kama familia, je, walilipokea hili jambo kwa mtazamo wa aina gani? Dada, mambo vipi?
Poa.
Kwa majina?
Naitwa Ziada.
Naitwa Ziada. Kwanza hongereni nyie, kwenu kuna watu.
Ah, haya, asante.
Maana bi harusi mwenyewe chombo, mwenyewe chombo.
Haya, asante.
Lakini nataka pia uweze kuniambia nyie kama familia rasmi mlivyoambiwa tukio hili kwamba dada yako au mdogo wako kapata mwenza, ulijisikiaje?
Nilijisikia furaha.
Okay. Lakini kitu gani labda pengine ambacho umeweza kumshauri mdogo wako au dada yako rasmi sasa anaenda kuwa ni mke wa mtu?
Naweza kumshauri kwamba ndoa ni uvumilivu.
Okay.
Ni kuvumiliana.
Okay.
Hakuna ambalo jambo geni kwa sababu wao wenyewe wamependana, ndoa ni kuvumiliana. Wavumiliane tu.
Okay. Lakini pia sisi tumekuja kwenu, lakini na nyie pia kwa busara zenu mkaamua kuja kwetu kuja kumsindikiza bi harusi. Ni kwa nini labda mama kufanya hivi?
Yaani kumsindikiza mgeni au kumsindikiza bi harusi ni moja ya kama Tamaduni zetu Tamaduni zetu wa Afrika kwamba mgeni akija lazima umsindikize.
Tamaduni. Maana ni kusaidia. Okay.
Na mimi kaja shemeji yetu kuja kumuoa mdogo wangu nyumbani kwetu, kwa hiyo tumeona lazima tumsindikize.
Okay. Kwa na sisi pia kama tukusindikize inaswi. Usicheke.
Ah, hapo nimecheka kwa sababu na nyinyi mkitusindikiza itaswi.
Itaswi. Sasa tunaweza tukakesha sasa, maana tutakusindikiza na wewe utatusindikiza. Unaoneje hapa?
Ah, hamna, nyinyi mkitusindikiza tena ndio inatosha.
Okay. Okay, kama dada una kipi sasa kwenda kumwambia mdogo wako mke wa mtu halali?
Cha kumwambia mdogo wangu wapendane.
Okay.
Upendo ukiwa ndani ya nyumba hata amani inakuwepo.
Okay.
Akishapendana hata amani itakuwepo ndani ya nyumba.
Okay.
Chochote kile itakachotokea mshirikishe mwenzie.
Okay.
Binadamu tumeumbiwa kukosea, waambizane, ila yeye hawe chini.
Okay.
Basi.
Wewe umeolewa?
Sijaolewa.
Maana kameramani wangu yule hajaoa.
Asanteni kwa ndoa.
Kameramani wangu hajaoa.
Ah, mi bado nasoma.
Bado unasoma? Upo kidato cha ngapi?
Niko chuo.
Atakuletea madaftari na peni.
Ah, mi nasomea sanaa, sasa sihitaji madaftari wala peni.
Unasomea sanaa? Bagamoyo?
Ah, Sarakasi.
Sarakasi. Chuo kiko wapi?
Sasa hivi niko Zanzibar.
Upo Zanzibar. Wewe ndio kwenye chuo cha masuala ya sanaa.
Eh.
Pengine labda malengo yako nini katika sanaa yako?
Mi malengo yangu makubwa nifike nchi tofauti tofauti kwenda kutangaza Afrika au Tanzania.
Hususan Tanzania. Asante sana kwa muda wako.
Haya, asante na wewe pia.
Leo tuko maeneo ya Pugu, tumeenda mpaka maeneo ya Kivule kwenda kumchukua mke wetu, na saizi tupo kwenye mji wa ndugu yetu Saidi ambaye leo rasmi sasa ameweza kupata jiko. Lakini kipindi hiki kimezaminiwa na ndugu zetu wanakwenda kwa jina la DML. DML ni kina nani? Hawa ni wauzaji wa vifaa vya ujenzi, lakini pia wana uwezo wa kujengea nyumba na ukawa unalipa kidogo kidogo, lakini wakati huo wewe tayari unaishi kwenye nyumba yao. Kwa majina yangu mimi ni Lucas Sanga na nyuma ya kamera ni ndugu yangu Director Kesi. Shukrani sana kwa wasaa wako. Bye bye.